Ya usajili wa wanachama kwenye mfumo wa kielektroniki. Ndugu mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi tumeweka mpango mkakati. Mpango huu ni kuhakikisha Januari mpaka Disemba tunahakikisha tunawasajili wanachama waliobaki 36,154 kwa mgao wa kata zetu 19, ambao sasa kuanzia sasa tunataka kila kata isajili wanachama wapatao 1902. Sisi mwenyekiti, mimi tu nitangulie kutoa wito wangu kwa viongozi wenzangu, tuendelee kuwahamasisha wanachama. Wanachama wetu wasajiliwe kwenye mfumo, ndio sifa ya kuwapatia kadi za kielektroniki.
Ambavyo dunia ya utandawazi inakwenda. Kwa hiyo CCM makao makuu waliamua wakiwa na nia thabiti ya kuhakikisha kwamba wana CCM wote Tanzania nzima wanapata kadi mtandao, wanapata kadi ambazo zitawafanya watambulike popote duniani, wanapata kadi ambazo zitawafanya waweze kulipia ada zao bila shida, waweze kuchangia michango mbalimbali ambayo chama itahitaji bila shida, waweze kuonekana makao makuu kwa uwajibikaji wao. Leo hii nikifungua hii simu nakuta taarifa zangu zote mimi mwana CCM. Kumekuwa na maneno maneno, kuna fursa hizi wanapewa hawa, kuna fursa hizi wanapewa hawa. Kumbe chama kikaamua kuanzisha tovuti yake, idara yake ambayo itasajili wana CCM wote na kuhakikisha wote wanajulikana na wanapewa fursa sawa za kutambulika. CCM oye!
Kitu nilichokigundua upande watu wa chama sasa ya serikali, serikali imewajibika vizuri. Mheshimiwa Rais ameleta fedha na miradi imekamilika, imejengwa kama ambavyo tulipanga ijengwe. Madiwani wetu hawafanyi ziara, madiwani wetu hawaambii wananchi nini kimepatikana na nini hakijapatikana. Hatujachelewa, bado muda upo. Turudi tuambie wananchi, fedha mama ameleta nyingi, rais ameleta miradi mingi, wananchi waelewe. Wakielewa wananchi watajua diwani amefanya kazi, mbunge amefanya kazi na rais amefanya kazi. Sasa nime